Ambao hautakuwepo hapa duniani, utaondoka. Maana kama ni hivyo, hivi vitu vyote tulivyokuwa navyo vingetusaidia tusiondoke. Hiyo ni sababu ya kwanza ya kwamba vyote tulivyo navyo ni batili, havitufai kwa maisha ambayo tunayategemea ya milele. Maana kama pesa walikuwa nayo ile pesa, kama ni maarufu walikuwepo watu wenye umaarufu mkubwa, labda hata mimi na wewe tuko nao, lakini mpaka leo wamelala kaburini. Kwa nini? Vyote ni batili, walikuwa navyo kwa wakati fulani tu, walikuwa navyo ili wavitumie kwa wakati mdogo na mchache waliopewa kuishi hapa chini ya dunia. Kama wangalima nacho, kama walima nacho wewe, inawezekana waliwakosea watu kwa pesa zao, inawezekana waliwaumiza watu kwa vyeo vyao, inawezekana waliwafanya watu wakapata shida. Hata kuna wakati kupoteza haki za watu kwa usahihi kabisa, kwa sababu ana cheo fulani, amekitumia kile cheo vibaya, mwenzake akamuumiza, akamdai rushwa, na rushwa ni dhambi, Biblia imekataa. Lakini pamoja na hayo yote, hata kama waliumiza watu, leo hawapo duniani tena, wamekwisha kwenda kaburini. Maanake cheo walizokuwa nazo hazikuwa na sababu ya kuwasaidia, pesa walizokuwa nazo hazikuwa ni sehemu ya kuwasaidia. Hata kama waliwaumiza watu, lakini vyeo vyao vilikuwa ni batili. Hata kama waliwatesa watu, vitu vyao vyote vilikuwa ni batili. Hata kama walikuwa na magari, wakipita njiani na huku mbele mvua inanyesha, wanarushia watu matope kwa gharama kubwa, vyote vilikuwa ni batili, maana sasa hawapo na vitu vipo. Kama vitu vyote ni batili, kipo kitu ambacho si batili katika maisha yetu. Kama vitu vyote vinapita, kile kitu ambacho hakipiti katika maisha yetu. Kama vitu vyote havifai, maanake kipo kitu kinachofaa, na kufaa kwake inatakiwa kiwepo majibu ya kile ambacho ni batili kimeshindwa kuyaleta. Kama pesa ni batili, maanake pesa haina jibu ya maisha yako. Kama cheo ni batili, basi cheo chako